Asante kwa kuchagua kituo hichi bora cha matangazo cha Kwetu News 24, msikilizaji na mtazamaji, nikiwa na matumaini ya kwamba unaendelea kuwa mzima wa afya na upo tayari kabisa kusikiliza matangazo yetu, ikiwa ni tariki 3 April mwaka wa 2026. Karibu katika habari hizi zetu msikilizaji, usikose kujiabone, usikose kueme na usikose kukomante ili tujue unatupata ukiwa sehemu gani duniani. Habari tunayo ni kwamba ADF NALU inaendelea kufanya hatua. Hizo ni habari za ADF NALU, ndio wamekatakata watu namna hiyo, na hiyo ni kweli, sio kwamba habari za ADF NALU ni uongo, hapana, wala picha ambayo inazagaa kwenye mitandao ya kijamii ya. Na mauaji hayo ya kimbari yamefanyika ndani ya tarafa la Mambasa, ni ndani ya mkoa wa Ituri. Lakini pia vita na mashambulizi makali yanaendelea kushuhudiwa kati ya wanamgambo wa M23 na wazalendo huko Ituri, eneo ambalo linajulikana kama Kirikiri. Lakini habari ambazo tumezipokea kwenye meza yetu ya uhariri ni kwamba M23 wamepata pigo kubwa na wazalendo wanaendelea kushinda vita eneo hilo, eneo la Kirikiri, na kwa sasa wanaopatikana eneo hilo ni wazalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC. Habari ambazo tulizipokea kwenye meza yetu ya uhariri ni kwamba M23 imeondoka eneo hilo la Kirikiri, lakini wanaobakia ni wale ambao walijiunga na jeshi hilo la M23, jeshi la wanamgambo ambao walikuwa ni watoto wa Kongo au wazalendo kabisa, lakini walipoingiwa na roho ya usaliti waliweza kujiunga moja kwa moja na majeshi ya M23. Na kwa sasa M23 ilipoondoka, wao walisema kwamba hawawezi ondoka kwa sababu wana matumaini ya kwamba wakiingia kwenye jeshi la taifa FARDC au wazalendo wataweza kushambuliwa vikali na raia, lakini pia kitengo husika na uamuzi wa kijeshi utaweza kuwafuatilia. Ndipo wakaamua kupigana moja kwa moja na jeshi la wazalendo, lakini wanaendelea kupambana na wazalendo halisi na wazalendo wanaendelea kuweza kushikilia eneo hilo na kuweza kuwasaka popote pale walipo. Majeshi ya wazalendo pamoja na majeshi ya taifa FARDC ambao wanapatikana maeneo hayo yamewaomba raia kuweza kutulia na kuweza kuwa kimya kabisa, kwa sababu ukombozi umewajia, kama wanavyotambua kwamba FARDC pamoja na wazalendo hawajaweza kufeli kwa kitu chochote, basi waendelee kuwa chonjo na mambo yatakuwa mazuri. Lakini wakati hayo yakijiri, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, mapambano makali yaliweza kushuhudiwa kati ya wazalendo na majeshi ya M23 wakisapotiwa na nchi ya Rwanda kwenye eneo la Lumbishi, na M23 wakaweza kuwapoteza wanajeshi wake zaidi ya 12 hapo Lumbishi kwenye mapigano makali au makabiliano ambayo yaliwajumuisha pamoja na jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na jeshi la wazalendo. Na inasemekana kwamba zaidi ya wanamgambo 25 waliweza kuchukuliwa wakiwa wameumia vikali na jeshi la taifa FARDC pale Lumbishi ambayo inapatikana kwenye tarafa la Masisi, ni Kivu ya Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini huko huko Masisi kwenye eneo la Kashovu, maeneo ya huko Kashovu, mapigano makali pia yanaendelea kushuhudiwa kati ya wale wale wazalendo pamoja na majeshi ya M23. Utakumbuka tu kwamba M23 iliweza kudanganya watu pamoja na Umoja wa Kimataifa kwamba umeondoka kwenye maposition zao maeneo ya huko Masisi pamoja na maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini, lakini bado wanaendelea kushambulia maeneo ya huko Kivu Kaskazini. Utakumbuka tu kwamba siku kadhaa zilizopita meya wa mji wa Goma alisema kwamba raia wa mji wa Goma pamoja na mji wa Bukavu wasahau kwamba wataweza kuondoka kwenye maeneo ya Bukavu na maeneo ya Goma kwa sababu ni kitovu cha Kivu, namaanisha Kivu Kaskazini na Kusini, hawatoweza kabisa kuondoka kwenye eneo hilo, na hivyo wanaendelea na makabiliano makali ya kijeshi. Tusidanganyike kwa sababu inawezekana ni mbinu mojawapo ya mbinu ambazo wanatumia waasi wa M23 kwa ajili ya kutafuta nguvu. Inasemekana kwamba waasi Wanajeshi wa M23 walishambulia ngome za wazalendo pamoja na jeshi la FARDC pale Kashovu, ni ndani ya eneo hilo hilo la Masisi, tariki mosi April mwaka 2026. Kashovu ni karibu ya eneo la Ngungu na Lumbishi na inapatikana ndani ya groupmenti ya Ufamando ya kwanza. Tukumbuka tu kwamba raia wa eneo hilo la Kivu Kaskazini na Kusini walikuwa tayari wameanza kupata matumaini na kusema kwamba inawezekana M23 watajielekeza popote pale wanapojua. Lakini ikiwa wewe unapatikana nje ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, unaweza kuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu wanaopatikana nje ya uwanja ndio wanaojua jinsi gani mpira unavyochezeka. Hivyo hivyo ndivyo siasa ya kivita ilivyo. Unaweza kuwa uko nje kabisa na ukatambua kwamba jinsi mambo yako hivi, basi inawezekana wazalendo au M23 wanajipanga hivi. Unaweza kutuandikia kwenye comment na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, tuandikie unaonaje taswira au muonekano wa vita hivi kati ya M23 na wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo wakiwa ni watoto wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaotetea udongo wa mababu zao. Mwisho wa M23 na Rwanda utakuwaje? Kama mtazamo wako tu, utuandikie maoni yako ili tuweze kujua unatupata, unapokea habari zetu namna gani. Msikilizaji, tuzungumzie habari zingine. Ni kwamba hali ya sitofahamu imeendelea kushuhudiwa huko Shabunda, Kivu Kusini, nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kati ya kiongozi wa tarafa hilo na makamu wake. Hali hiyo imekuja pale ambapo diwani wa tarafa hilo la Shabunda alipokuwa kwenye ziara ya binafsi na kumwachia uongozi wa tarafa hilo makamu wake, ila aliporudi makamu wake aligoma kumpa uongozi. Tuliweza kuhojiana na mmoja kati ya wanaharakati wa asasi za kiraia eneo hilo ambaye hakutaka jina lake kutajwa, na hapa alitueleza jinsi gani mambo yalivyokuwa. Tumsikilize.
Bon, à Shabunda aussi, s'observe que, hein, il y avait administrateur mkubwa, administrateur titulaire, il était à Kindu, en train de comparaître dans un dossier pénal. Alors, alirudia, hein, le tribunal avait prononcé jugement depuis le 20 mars, après qu'il ait passé plus de 6 mois kule, kurudi yake hapa ndio inakuwa kabisa mzozo, yeye na mwenye alibakia hawasikilizane vizuri vizuri. Il semblerait même que wazalendo wamekamata position pour l'un ou l'autre, na ndio inaacha hii kwa hii mzozo mzozo na kutumia permettre kama vile wakaazi kuishi kwa amani ya kudumu. Ile ndio titulaire alienda huko, sasa amerudi, mwingine alibaki na yeye akaanza kufanya yake gestion. Alors kukutana yao kabisa, hakika cohabitation haiko nzuri, par voie de conséquence, wamoja wameanza kujiranger kwa mwenye alikuwa, wengine wamejiranger kwa mwenye anakuya. Alors sisi kama vile wakaaji tumeogopa yale mambo, kwa sababu inakuwa source ya déstabilisation ya pouvoir ku niveau ya territoire.
Comme société civile, je, mumeisha jaribu kuingilia kati?
No, naona les événements ilienda haraka sana, kurudi yake ndio madéclaration ikakuwa za wandugu wandugu mmoja wazalendo, c'est ce qui est arrivé. Sisi kama vile société civile tunawaita kwa apaisement, tunawaambia kila mtu afanye kazi yake, kwa sababu inakuwa kubwa na kila mtu amekuwa na kazi yake yenye serikali ilimtuma kufanya. Ya muhimu zaidi sana ni kusema tunakuwa na adui mmoja, ni wale wenye wametia vita. Kama sisi Wakongomani tutaanza kupigana sisi kwa sisi, hakika hatutaweza vita ya adui. Sisi wote tunapaswa kuwa ngambo moja kupiganisha adui wa Kongo wenye sisi wote tumejua amekuwa M23 na Rwanda wenye kutugombanisha usiku kama vile mchana. Hii en fait nous concerne, tumeona ya kwamba kwa leo tunaregrettons kifo ya watu watano, watu wanne wazalendo na wengine 14 wamefungwa. Kupitia ce qui nous concerne, tunasema kila mmoja aheshimu tabaka ya yake kwa ujenzi wa nchi, na kama tutakuwa sisi wote tumeacha kazi yetu tupewa na serikali na tunaanza kufanya mambo yetu wenyewe, hakika haitapermettre ujenzi wa nchi vizuri na itatia wakaaji amani hapa na itakuwa nzuri.
Naam, mfuatiliaji wa Kwetu News 24, niseme kufikia hapo hatuna la ziada. Asante kwa kuwa na sisi kwa uchambuzi wetu huu. Nikukumbushe tu kwamba muda mfupi ujao tutakuletea habari za huko Minembwe ambako hali ya usalama inaendelea kuwa tete, lakini kwa leo tuishie kwanza hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kushare kwa wengine ili wapate habari hizi kiurahisi.
Asante. Hii ni Kwetu News 24. Hadi wakati mwingine, chao chao.